Uchamungu ni suala liliulizwa sana, kaulizwa mwenyewe Mtume wakati wa uhai wake, katoa ufafanuzi, na hadithi ziko nyingi zinazozungumza habari ya takwa Allah. Lakini kwa sababu ya utata wa ufahamu wa uchamungu, hata alipoondoka Mtume Abubakari kaulizwa, na yako maswali na jawabu zake alizojibu Abubakar. Omar kaja kaulizwa, na wanaouliza ni Waarabu na Kiarabu ni lugha yao. Wanauliza ma maana takwa Allah, takwa hasa ni nini? Kaja Uthmani kaulizwa na jawabu zake zipo. Kaja na Ali kaulizwa na jawabu zake zipo. Hata sasa bila shaka wako watu watakuwa wanauliza, na utakuta tu maelezo ya wanawachuoni kuhusiana na takwa. Sasa kuna imani, watu waumini, lakini aya pia zishatuambia wengine ni waumini kweli na wengine sio waumini. Kuna na hiyo takwa, kuna wengine kweli Allah anawakirimu hiyo takwa, wengine wanaikosa hata wakijisifia mie mcha Mungu. Mtu hajisifii mwenyewe. Jawabu aliyojibu Saidina Ali kaulizwa, akajibu jawabu nyepesi tu. Kaenda mtu kamuuliza, mama ana takwa Allah ya Amira almu'minin, nini maana ya takwa Allah ewe Amiri almu'minin? Akaangalia wasifu wa muulizaji, na yeye kama mwalimu akataka amfidishe, amshibishe, amueleweshe. Akamjibu mambo manne ndo yanajenga takwa Allah. Kamwambia alkhawfu min aljalili. Ma maana taqwa Allah? Kamjibu huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili waridha bilqalili walistidadu liyaumi rahili. Hiyo ndo takwa Allah. Jitahidi ujiseti uwe na sifa hizo, wewe utakuwa ni mcha Mungu. Kwanza takwa Allah, wanawachuoni wanatuambia takwa maana yake inatokana na neno alwiqaya. Wiqaya ni ngao au kinga, unajikinga na kitu. Kwa hiyo wewe kiumbe unajikinga na kitu ambacho kiko kwa Allah. Kitu gani unachojikinga? Unajikinga na ghadhabu zake, na ukienda kwa Allah kakughadhibikia, manake atakuadhibu. Kwa hiyo unachukua tahadhari usije ukafanya mambo ambayo ukiondoka nayo duniani unaenda kuadhibiwa. Ni ile tahadhari katika maisha yako ya kila siku, vipi uishi mpaka siku yako ya mwisho imekwisha, unaondoka, unakufa, uondoke ukiwa umeridhiwa. Maana Allah amesema, waman yahlil alayhi ghadabi faqad hawa, mtu yoyote atakayekuja akhera akathibitikiwa na ghadhabu zangu, kaja nikiwa nimekasirika naye, huyo ni mtu mbaya, yani huyo ni adhabu tu. Sasa takwa Allah ni kuishi maisha ambayo uisaidie nafsi yako, ujiweke katika safe side, uondoke vizuri. Mnanifahamu vizuri? Unajiandaa ili kama kuna watu watakao qualify kwenda vizuri akhera, na mie niwemo. Kwa hiyo jawabu ikaja hivi, mama wana takwa Allah. Nini maana ya ucha Mungu? Huo ucha Mungu alkhawfu min aljalili, ni kuishi maisha ya kumuogopa Allah mtukufu, na sio umuogope kwamba ujichimbie ndani, usitoke, usitembee, usiuze, usinunue. Huo sasa utakuwa ujinga. Umeambiwa kuna mambo ni muhimu ya maisha yako ufanye, lakini umewekewa taratibu, ni kufuata taratibu tu. Hili linafaa ufanye, hili halifai unaacha, ndo takwa Allah. Sio sema basi mimi sioi maisha yote. Maana yake ukiwa na mke mtihani. Hayo Mtume kayakataa. Kuna watu wameenda kwa Mtume wakasema mimi sioi maisha yangu yote, nitakaa hivi hivi, si kuna mahuri laini huko peponi, basi mimi sioi. Wanawake mtihani, wanasumbua, mimi nachapa ibada tu. Mwingine akasema mimi siku zote usiku nitakuwa nasimama mpaka asubuhi, silali.
Yani najipinda usiku ni utumie vizuri. Mwingine akasema mimi nitakuwa ninafunga maisha yangu yote mchana, usiku sinaruhusiwa kula, mie mchana siku zote nafunga maisha yote mpaka nife. Akawasikia Mtume watu wanajadili hizo mada, akawaita njoni, akawaambia mimi ndo mcha Mungu wenu nyote nyinyi, hamnizidi mimi kwa ucha Mungu, na mimi naoa na ninachanganyika na wake zangu, yani anafanya lile jambo la ndoa na watoto kapata. Mimi ninafanya ibada usiku, lakini napata wakati nalala. Halafu mimi ninafunga sana, mjue sunna, lakini napata siku nyingine nyingi nakula mchana. Atakayekwenda tofauti na mwenendo wangu si mfuasi wangu. Sasa kumwogopa Allah sio kwamba ujikalifishe kufanya maibada sana, ujinyime wakati wa kupumzika, ujinyime na haki nyingine za kiwiliwili. Hapana, ni kufata utaratibu. Kwa hiyo alkhawfu min aljalili, kuna mambo Allah kaamrisha, hapendi kukuona kwenye alilokuamrisha unazembea utekelezi. Tekeleza amri, na kasema mastatatum, kwa kadiri ya uwezo wako. Usijipinde ukajikalifisha, tekeleza ulioagizwa kwa kadiri ya uwezo wako. Kuna mambo umekatazwa, usifanye hivi, usifanye hivi, umeharamishiwa hichi, umeharamishiwa hichi, anga hizo usionekane. Hiki si haramu, si umekatazwa, basi wewe usiende huko. Sasa jizoeshe kuishi maisha hayo, umuogope Allah. Alipokukataza asikuone, usipeleke uso wako huko, na alipokuamrisha asikukose, akukute unatekeleza. Hilo moja.